Mwisho kabisa, Yanga pale sasa hivi kuna wachezaji wengi sana wana vipaji na sana sana eneo la kiungo kumekuwa na ubunifu sana. Chama nafasi yake kwenye kila mechi kuanza imekuwa finyu sana, na kumeibuka maneno anasema Chama hana furaha kabisa. Wewe unasemaje Farhan?
Timu mpya, mazingira mapya, it's more obvious. More obvious kwamba kupata nafasi si kitu rahisi. Anahitaji kutokea bench, anahitaji kumuimpress mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi ili aweze kumpa nafasi awe regular kwenye kikosi. Kuna kipindi alikuwa anaingia dakika 15 za mwisho au 10 za mwisho, lakini with time unaona anaingia dakika 30, 35 za mwisho. Kuna game anaanza. Kwa ile ni taratibu, ni process. Watu hawapaswi kuwa na haraka na development ya Chama ndani ya Yanga. Ameenda Yanga, timu ambayo haisajili na boresha. Tena washasajili, timu ambayo ina first 11 yake tayari. Kwa hiyo anakuja na kitu kipya. Kwa hiyo mwalimu kulingana na quality yake anabidi bado anatazama namna gani ya kumtumia. Ana fit na nani hapa juu. Then mwisho wa siku atakuja kudeliver. Hivi ndivyo ambavyo mchezaji anavyoingia kwenye timu. Watu hawapaswi kuwa na haraka, yani hakuna mchezaji ambaye anakuja pap pap ukaondoka, haswa kwa timu ambayo tayari ishatengeneza kitu. Labda iwe na demand ya ziada, labda timu haina striker. Kwa mfano Prince Dube, Yanga anakuja wakati Yanga walikuwa na demand ya striker, kwa maana Prince anaanza moja kwa moja kwenye kikosi. Duke Abuya aliingia, alijaribu kuonesha zile game, lakini Yanga simuona amerudi kwenye default, wamerudi na first 11 yake ile ile ya mwanzo. Umeelewa? Kwa taratibu, with time naamini ataonesha ubora mkubwa zaidi ya hapa alipo. Kwa mimi Clatous Chama kwa anachokionyesha mpaka sasa hivi ni 40% ya ubora wake. Bado hajawaonesha 100% ya ubora wake ambayo inahitaji muda. Unaweza ukaona mtu mwingine anakuambia labda Chama hana furaha ndani ya Yanga, hata mechi ya ligi share hawajacheza, ndio amecheza juzi, anakosaje kuwa na furaha? Amecheza Champions League, amescore, ameassist. So ni mchezaji ambaye anahitaji muda. Mashabiki hawapaswi kuwa na pressure, hata yeye hapaswi kuwa na pressure. The teacher knows best, mwalimu anajua zaidi kuliko sisi. Naamini with time, sababu mpira mimi nimeufuatilia muda na naona wachezaji wageni wanavyoingia kwenye timu, ni process, taratibu taratibu. Matthijs de Ligt ametoka Bayern Munich amefika United, umemwona anaanza? Hapana, anatokea bench taratibu, with time atadeliver.
Sawa na Farhan bwana, mimi ni kushukuru sana na tumezungumza mambo mengi sana, lakini mwisho kabisa ni kwamba mimi ni shabiki wako kwenye zile makala ambazo unaandika kule Instagram. Kiukweli napenda sana. Kushukuru.
Mimi nashukuru sana kaka, asante, na tunaendelea kupambana. Muhimu zaidi ni kwamba game ni ngumu sana. Game ya uandishi ni ngumu, au maisha kikawa kiujumla ni magumu. Kwa hiyo tutoke kwenye comfort zone, hatupaswi kuridhika, eh? Hatupaswi kuridhika, tunatakiwa tuendelee kupambana mpaka mwisho. Kelele zitakuwepo, lakini pia tutakosea. Tukubali watu watuelimishe kwenye kukosea. Sisi sio kila kitu, kuna watu walikuwepo walifanya kabla yetu, kwa tuishi kwa mifano, lakini tusikosee. Hatupaswi kukosea, tuibadili game for better, lakini kila mtu kwenye kitu chake afanye kwa bidii. Yaani Mungu alivyotuumba sisi, kila mtu kampa kitu chake. Mimi siwezi kufanya kitu cha kwako wewe. Tunachokosea ni kwamba tunakuwa walafi wa vipaji, walafi wa vipaji. Wewe unataka kuwa kameramani, unataka kuwa presenter, unataka kuwa mchambuzi, yani kila kitu unataka ufanye. Tusiwe walafi wa vipaji. Kwa hiyo kwenye kile ambacho Mungu katupa, kila mtu Mungu amempa kitu chake. Ukikaa mwenyewe unajua Mungu kanipa hiki, basi kifanye kwa bidii. Umeona Mwijaku?
Yeah.
Mungu amempa ile talent ya kuongea, ya kushawishi, anaitumia kwa bidii. Umeona Doto Magari? Umeona anachokifanya kile?
Yeah.
Mungu ndo amempa kile kwamba njia yako ndo hii, pita hiyo njia. Sawa? Umemwona Diamond? Mungu amempa kwamba hiyo ndo talent yako, pita huko, ondoka. Sawa? Umemwona labda Alikiba, Au umemuona bosi wako muuza. Kila mtu Mungu amempa kitu chake. Tunapokosea ni kwamba Mungu ashakupa kitu chako, unataka kuruka ukafanya kitu cha mwingine. Tunapokosea ni kwamba unatoka katika eneo lako unaenda kuamua hatima ya mwingine. No, no, no. Baki kwenye saiko yako. Wakulima alime kwa bidii, wakusoma asome kwa bidii, daktari atibu kwa bidii. Ndicho ambacho Mungu ametupa. Kwa kishikilie ulicho nacho, alafu Mwenyezi Mungu atakibariki kile kile zaidi. Yaani Mungu hana dua mbili shehe. Mungu ana dua hii moja tu basi. Hana dua mbili. Yaani hawezi kusema nibariki mimi alafu mnyime Mvula. Basi anaona nikunyime wewe alafu tumnyime na Mvula alafu koseni wote. Kwa Mungu ana dua hii moja. Unapoomba, unapopiga goti na kusali, omba dua hii moja. Mimi nikipiga goti na kusali huwa nawaambia Mungu, tia baraka kwenye kila kitu ambacho kinanihusu, na kile ambacho hakinihusu basi usitie baraka. Kwa baraka yangu mimi, dua yangu mimi ni kutia baraka kwa kile ambacho kinanihusu, iwe mke, iwe mtoto, iwe baba, iwe mama, iwe riziki. Cha kwangu mimi kinachonihusu basi kitie baraka. Husda za wengine, changamoto za wengine zibaki kuwa za kwao, lakini mimi nitilie baraka tu kwa kile ambacho kinanihusu. Asante.
Bwana, shukrani ndugu yangu. Sawa. Na mtazamaji wa UBA TV umemsikia Farhan Kihamu, mchambuzi huyu wa soka. Tumezungumza mambo mengi kiukweli, tumeizungumzia Simba, lakini pia tumeizungumzia Yanga, Chama pamoja na Mzize. Umesikia hapo kiundani zaidi, na bila shaka sasa utakuwa umeelewa. Jina langu naitwa Mvula Hassan Junior na mpiga picha wangu ni Humphrey Cameron. Nikwambie tu kwamba endelea kuangalia UBA TV.
UBA TV, excellence is our signature.